Moja kati ya stori ambazo jana niliweza kukuletea hapa ni kwamba Mwijaku ameweza kuingilia bifu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Diva. Bifu hilo ambalo lilionekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na Diva kuonekana kuchafukwa sana na kuongea mambo mengi sana. Sasa Mwijaku aliweza kufanyiwa interview na kituo kimoja cha habari na kusema kwamba kati ya Diamond pamoja na Diva kuna kitu behind. Unaona kwamba kuna kitu nyuma yao inabidi watuambie, sio kutufanya kama vile sisi watoto, kuonekana wanagombana na watu wanaonekana kuwapa attention kubwa, wakati kuna kitu ambacho wanakijua nyuma yao. Na akaweza kusema kwamba inabidi Diamond au Diva aweze kuongea hicho kitu, la sivyo tarehe 14 mwezi wa kwanza Mwijaku ataenda kukisema. Sasa watu wengi wakataka kujua nini hicho ambacho Mwijaku anacho kati ya Diamond Platnumz pamoja na Diva, kwa sababu Mwijaku amesema kwamba wasipokisema, yani manake wasipokisema kwenye hizi siku ambazo zimebaki kuanzia jana mpaka tarehe 14, siku ya wapendanao, basi Mwijaku ataenda kukiweka wazi siku hiyo pendwa kabisa ya wapendanao. Unaona kwamba kuna kitu nyuma pazia ambacho Diamond Platnumz pamoja na Diva wanakijua. Sasa baada ya Mwijaku kuongea hivyo, design kama hiyo story ikaonekana kutrend sana na watu wengi kumpa attention Mwijaku na kusema kwamba ina maana kuna nini ambacho kiko nyuma pazia, mbona kama drama hizi hatuzielewi hivi, si unajua tena ya Watanzania kitu kidogo tu wanataka wajue chimbuko lake ni nini, yani kwa nini hawa watu wanaonekana hawaelewani kiasi hiki. Sasa Diva baada ya kumpata hiyo taarifa kwamba tarehe 14 mwezi wa kwanza anaenda kuumbuka tarehe 14 mwezi wa kwanza anaenda kuumbuka kuhusiana na bifu lao ambalo wanajidai au wanajionyesha kwa watu kwamba wanalo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Diva. Diva ameamua kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu tumsikilize hapa alafu tuje tuongee kwamba nini ambacho watu wameweza kuongea kuhusiana na haya maneno ambayo Diva anaonekana kuyazungumza.
Wewe Mwijaku, tuheshimiane, unajua na kuheshimu, and you know that. Mimi nawe hatutaniani, hatuna utani. Do you understand me? Mimi sitaki makiki ya YouTube, sijui my interview na Rick Media, sijui wapi wapi. Mimi I don't do that shit. I follow Suma PhD, nimeona interview yako. Listen up, man. Stop putting my name in your mouth. You know what I'm saying? Stop putting my name in your mouth. Cause mimi naelewa mambo yako mengi mabaya. Cause I respect you. I don't go public saying bad things about you. I'm loyal to my friends. You used to be my best friend. Sasa tusiharibu urafiki wetu over some Instagram kiki or YouTube bullshit kiki. I don't do that shit. Huyo domo na mimi chanzo cha ugomvi ni Alikiba. I pick Alikiba instead of him kwenye swala la kusupport muziki because he wanted me to pick a side. He was my best friend. He used to be my bestie. Sina kingine chochote. Mimi sio demo ambaye nimepigwa kisi wala sikulalwa na huyo domo. Mimi sio type yangu, sio level yangu yule. Najua hata Kiingereza. Ni naongea naye nini mimi na yeye tunakaa chini. Eh? Kama unamwona maana kwako, hiyo tarehe 14 yako usiniingize kwenye bullshit zako za bullshit, promotion bullshit, staki. Mimi sifanyi interview na watu walio kwenye list payola ambao wanalipwa to defame someone, to talk shit about someone. I don't do that shit. Ndio maana mimi kwenye interviews, you know nani naweza kufanya na interview, nitaenda kwa Lilomi, nitaenda kina Dozen. I'm too picky and too selective. Sijui akina Skywalker, I'll go there. Do you understand? Lakini hizo zako za online TV babu unaniongelea sijui mimi na huyo jamaa. Huyo jamaa mimi hajawahi kunipiga kiss, sijawahi kumtaka, yani is not my type. Wewe unajua mimi ninadharau kweli. So usiniinvolve kwenye issue zako hizo za promotion zako za kipumbavu. I don't like that. Sawa, don't drag my name into that bullshit, man. Hebu get a life, get something to do basi afu niteme. Simply like that. Is that too hard for you? Huh? Die hard fan of Ali Kiba. So when the dude amekuja cause he used to be my best yet ni pick a side. Mi hakuwa ananilipa for any promotion. Anasema sio amenipa milioni 1, amenipa milioni 1 ilirudi. Alikuwa ananipa kama rafiki na mimi pia kuna vitu nilikuwa namsaidia. Do you understand? Hanidai milioni 1, hanidai simu yoyote. But unlike you guys, mi sina time ya kwenda kutafuta makiki kwenye mitandao. Do you understand? Mmeni attack, someone attack me, I attack back. I don't like lies. Kama if you guys tell lies ni kimpango wenu. Do you understand? So stop putting my name in your mouth. Please Mwijaku, tuheshimiane. Do you understand? Like I said, I'm a die-hard fan of Ali Kiba. I stand for him. Si pick a side kwa mtu ambaye yani ni selfish ass, eti sijui watu wanamshobokea wao, not me. Mi sio level hizo babu. Mi sio njanja. Do you understand? Me I'm real, I'm loyal. So acha kunitajataja sijui tarehe 14 sijui ashakulipa huko uanze tarehe 14 mimi na fulani. Me I don't do that bullshit. I don't do that shit. So stop putting my name in your mouth, Mwijaku. Sawa?
Sasa hayo ni maneno ya Diva ambayo umetoka kuyasikia hapo, and of course ameonekana kustua sana mitandao ya kijamii, na Diva tumemsikia akisema kwamba yeye bwana pamoja na Diamond Platnumz hamna kitu chochote nyuma yao. Yaani manake kama ni masuala mapenzi, kama ni masuala sijui ya nini, Mwijaku ambaye anadai kwamba yeye hajawahi hata kupigwa kisi na Mondi. Amemuita domo hapo, au sio? Ya kwamba hajawahi kupigwa hata kisi na Diamond, na akaweza kusema kwamba Diamond hajui hata Kiingereza, yeye anampeleka wapi? Unaona eh? Kwa hiyo sasa hebu jamani, hebu tuweni wapole kidogo tujaji. Diamond Platnumz hajui Kiingereza? Hapana bwana, atendaje kwenye matamasha ya nchi za nje huko? Anaongea kila siku na wakina Davido tunamuona, anaongea kila siku na wakina Wizkid tunamuona. Sawa, management ipo, lakini mwenyewe pia anajua Kiingereza. Tumemshamuona amefanya interview nyingi tu za Kiingereza, tena nje ya bara la Afrika, Marekani huko, unaona. Kwa hiyo Diamond Platnumz anajua Kiingereza. Kwa hiyo Diva anaposema kwamba Diamond Platnumz hajui Kiingereza, hata mimi mwenyewe napinga. At the same time amesema kwamba yeye chanzo cha kukorofishana na Diamond ni kwamba alimsupport Alikiba. Kwa hiyo Diamond Platnumz hakutaka Diva amsupport Alikiba. At the same time jana nilikwambia kwamba hawa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na Diva, design kama kuna kitu nyuma yao ambacho kweli mimi naweza nikasema wamekificha kwa watu. Unaona, kwa sababu hawa watu hapo awali walikuwa very close. Umenipata vizuri? Walikuwa ni watu ambao wapo karibu sana mpaka wakatoa na wimbo. Unaona, kwao ni watu ambao wanajuana kwa kipindi kirefu. Na nikakwambia kwamba moja kati ya misaada ambazo Diva alikuwa anazitaka kwa Diamond ni kwamba alikuwa anamuomba kila siku Diamond amfundishe kuimba. Unaona kwamba Diva anaomba msaada kwa Diamond kwamba afundishwe kuimba, na Diamond Platnumz akakubali amfundishe kuimba. Kwa hiyo kwenye hiyo story yote manake kuna kitu tu ambacho kiliwagombanisha. Ijapokuwa Diva anasema kwamba kitu ambacho kiliwagombanisha kati yake pamoja na Diamond ni Diva kuonekana kumsupport Alikiba. Unaona, kwa Diamond Platnumz akaamua kumkunjia Diva. Sasa ndio maana Diva anaonekana kupanic, anaonekana kurusha vijembe, anaonekana kurusha maneno ambayo ni makali sana kwa Diamond. Lakini Mwijaku amesema kwamba tarehe 14 ataenda kutoa siri yote ya ugomvi kati ya Diva pamoja na Diamond, kwa sababu wasipotaka kukili na wasipotaka kusema kwamba nini ambacho kiko nyuma ya pazia, Diamond Platnumz ataenda kujibu. E bwana, mambo ni mengi sana. Watu wakasema kwamba unajua tena Watanzania kwenye bifu bifu kama haya, design kama ago analopoka maneno mengi sana, watu ago wanatoa ya moyoni. Na nikwambie kwamba Diamond Platnumz ana watu wengi sana ambao wako nyuma yake. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaonekana kumzungumzia vibaya lazima tu, yani lazima tu wamvagae, au sio? Lazima amvae. Sasa Diva ni moja kati ya watu ambao wameonekana kusongwa sana na watu wengi sana. Ijapokuwa haya mambo anakuwa anayapost yeye, lakini watu wengi wanaonekana kumtukana na kumrushia matusi kwamba yeye bwana design kama inavyoonekana kwamba kuna kawivu fulani hivi kama penzi ambako kanamsumbua. Umenipata vizuri? Yaani wanasema inakuja inakataa. Unaona, watu wanasema wewe kweli usumbuliwe na mapenzi wewe, kwa sababu wanawake ni watu fulani hivi ambao wanaumizwa sana. Yaani ni bora umfanyie kila kitu lakini usimuumize kwenye swala zima la mapenzi. Kwa hiyo watu wanavyodai ni kwamba Diva inaonekana kwenye hayo matusi ambayo anakuwa anayaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, design kama kuna swala zima la mapenzi, yani kuna hisia za kimapenzi ambazo zipo kati yake na Diamond. Lakini Diamond Platnumz ilishawahi kusikika voice hivi ambayo design kama alikuwa anatukanana na Diva, au sio? Ya kwamba Diamond anasema kwamba wewe kitu ambacho mimi nilikosea ni kwamba sikutoka na wewe kimapenzi. Akatumia neno fulani hivi ambalo sijaku, yani ni maneno fulani ambayo si mazuri kuyatamka, lakini kwa alikuwa anamaanisha kwamba yani kitu ambacho alibugi kutoka kwa Diva ni kutoka bila kufanya naye mapenzi. At the same time akaendelea kwa kusema kwamba Diva asimzoe sana kwa sababu hajawahi hata kulala naye, unaona. Kwa hiyo mazoea kama yale, design kama inakuwa inavuka mipaka, at the same time hawana relationship na yoyote ile kati yake na Diamond. Kwa hiyo Diamond Platnumz alionekana kama kuchafukwa hivi. Diva naye akawa anajibu kwa kusema kwamba ya mimi sina sijui, mimi siwezi kulala na wewe, huna hadhi, wewe sio type yangu, wewe sijui ni nini. Unaona kama ambavyo amesema leo kwamba Diamond hajui Kiingereza, nitakaa naye niongee naye nini?
Unaona, kuona vitu kama vile. Kwa hiyo ni watu ambao walianza zamani, ijapokuwa sasa hivi ndo bifu linaonekana kukua na kuwa kubwa sana, au sio? E bwana, shusha maoni yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe katika channel yetu utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.